Nipongeze tu mamlaka husika kwa initiative ambazo wanafanya including idara ya uhamiaji, lakini wizara ya mambo ya ndani, lakini vile vile na TFF kwa kuwa mstari wa mbele kuleta chachu ya maendeleo ya mpira kwa kusaidia watu kupata uraia ili kuongeza na kuleta hamasa.
Tukiachana na hilo la Morrison, lakini kuna swala la Simba nao wameenda kuomba kuwaombea wachezaji 9 uraia wa Tanzania. Klabu kama Simba kujiingiza katika swala la kwenda kuombea wachezaji uraia liko sahihi au wachezaji wenyewe wanataka kwenda kuomba uraia? Tunaweza tuko sahihi hapo?
Vyombo vya michezo including FIFA na International Olympic Committee, haya walishaweka muda mrefu, zikawekwa kwenye kanuni. Kwa hiyo ni kanuni ambazo zinatambulika.
Na maswali mengi watu kwamba inawezekana hawa wachezaji ambao wameingizwa katika mfumo huu ni kama kuna ukwepaji hivi wa gharama, ndo maana imetokea hivi, kwa sababu ukiangalia hapo Singida inasemekana kuna wachezaji zaidi ya 20 ambao ni wa kigeni. Kwa hiyo ili kupunguza, wengine wameenda kwa mkopo na hawa ili kuangalia namna ambavyo wanaweza kaishi wakati tayari wameshasajiliwa, ni kuwafanya kuwa raia wa Tanzania. Wasiwasi ni kwamba pia inawezekana.
Upande wa michezo, mchezaji anapoomba sio kama anavyoomba raia mwingine. Ukumbuke kwamba talent ina muda mfupi. Kwa hiyo huo ndio tofauti ambao upo kwa wanamichezo na raia wa kawaida.
Kwa hiyo unaweza ukasema kile kitu ambacho watu wanakuwa nakizungumza ni kwa sababu watu hawaelewi. Manake kuna baadhi wanasema kutokana na taratibu ambazo zipo ni kwamba raia kwa maana ya mtu ambaye anaomba uraia anahitaji kukaa miaka 10, miaka 7 ambayo inamfanya asitoke na kuingia kwenye nchi tofauti, akae muda mrefu tu Tanzania. Lakini kuna nyingine anasema miaka 5, lakini ajue pia Kiswahili. Hiyo pengine likoje nalo hilo?
Utaratibu wa wanamichezo ni tofauti kabisa na utaratibu wa watu wa kawaida. Kwa mfano,
Naam, karibu sana mtazamaji wa Like Media popote pale ulipo, nikukaribishe sana. Hapa ni sehemu ambapo utaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo ulikuwa huzifahamu, na hapa utapata ufafanuzi wa kutosha kabisa. Na kikubwa tumekuwa tukifanya hivi mara zote, na leo hii nimemtafuta mwanasheria wa FIFA ambaye amebobea katika sheria kadha wa kadha, lakini pia ni sheria za michezo ambapo pia amebobea huko. Kwa hiyo namtafuta kwa maana moja tu, kutupitisha katika masuala mazima ya kisheria. Kumekuwa na maswali mengi juu ya watu kuhusiana na swala ambalo limetokea pale Singida Black Stars kwa wachezaji watatu kuomba uraia na kupata uraia ndani ya nchi ambao umethibitishwa pia na mamlaka ya uhamiaji Tanzania, kwa maana jeshi la uhamiaji limezungumza na limethibitisha kwamba wale ni raia wa Tanzania. Lakini moja kwa moja tunaungana na Peter Mshikilwa ambaye ni mwanasheria lakini pia ni mwanasheria wa michezo kwa maana ni mtu ambaye anahusika moja kwa moja pale FIFA. Tuweze kuzungumza naye kuhusiana na hili ambalo limepitishwa na mamlaka ya uhamiaji juu ya wachezaji hayo. Peter Mshikilwa, kama unanisikia vizuri hapo?
Yeah, nakusikia vizuri.
Habari ya muda huu?
Salama, habari za kwako?
Tunamshukuru Mungu, mambo yanaenda vizuri kabisa. Sijui kwa upande wako.
Na mimi namshukuru Mungu niko salama.
Ndio, sasa kuna swala ambalo tumekutafuta ni kuhusiana na kutupitisha juu ya jambo ambalo bila shaka na wewe mwenyewe pia umelipata na kulifahamu juu ya wachezaji watatu wa Singida Black Stars ambaye ni Emmanuel Keyekeh pamoja na Arthur Bada na Kamara, Damaro Kamara ambao wamekuwa sasa ni raia wa Tanzania. Hawa ni wachezaji wa timu ya Singida Black Stars. Sasa maswali yamekuwa ni mengi sana juu ya sheria, juu ya uhamiaji, sio kwa wachezaji tu lakini uhamiaji kwa ujumla na jinsi ambavyo tunaweza kuwapata wachezaji pia kutumikia timu ya taifa kwa namna hiyo. Lakini hebu tupitishe kwanza sheria ambayo wameitumia uhamiaji hasa kwa kuwatumia wachezaji hao kuwa raia wa Tanzania, kwa sababu ni mwanasheria unaweza kutupitisha hapo, Peter Mshikilwa.
Labda ieleweke ni kwamba tuna sheria ya uraia ya Tanzania Inaainisha ni jinsi gani mtu anaweza kuwa raia. Sasa unaweza kuwa raia kwa kuzaliwa, unaweza kuwa raia ambaye umezaliwa nje na wazazi ambao ni Watanzania, lakini kuna uraia wa kuomba au tunaita naturalization. Sasa ukienda ibara ya kifungu cha 7 cha sheria ya uraia ya Tanzania inaainisha ni jinsi gani mtu anaweza kuomba uraia kwa maana ya kufanya naturalization. Sasa nafikiri swali kubwa ambalo lipo kwenye jamii ni jinsi gani process yenyewe inavyochukua muda mfupi. Sasa ieleweke ni kwamba kikawaida, kwa mfano kwa uraia wa kuomba kwa watu ambao sio wanamichezo, inawataka wawe na resident au wamekuwa wakaazi kwa kipindi cha miaka 5, wasiwe na rekodi za kijinai, lakini vile vile waombe maombi yao kupitia waziri wa mambo ya ndani. Sasa kwa wanamichezo kwamba kuna taratibu ambazo zimeainishwa kwenye kanuni za FIFA, lakini vile vile kuna taratibu ambazo zimeainishwa kwenye International Olympic Committee ambayo sasa imeainisha inapokuja kwenye mambo ya talent kwamba mchezaji anaweza akapata baada ya kuomba akapata uraia au tunaita naturalization kutokana na ile talenti yake au excellence au ufanisi katika michezo. Sasa hili ni jambo ambalo sio geni, nafikiri linaweza tu likawa geni kwa jamii kwa sababu ya kutofuatilia, lakini ni kwamba na sisi vile vile tumechelewa. Ukiangalia nchi nyingi kwa sasa, na tuna wachezaji ambao ni nani, kwa mfano kuna wachezaji ambao wanacheza ligi yetu, wenyewe walizaliwa Burkina Faso lakini anacheza Mali, au alizaliwa Mali anacheza Burkina Faso. Na kwenye mizania ya kimataifa ni swala ambalo liko wazi kwa mchezaji kuchagua ni sehemu gani anaweza kuchezea. Sasa nafikiri labda kwa jamii tu ni kwamba jinsi gani hii process inachukua muda mfupi. Kwa hiyo kwa upande wa michezo, mchezaji anapoomba sio kama anavyoomba raia mwingine. Ukumbuke kwamba talent ina muda mfupi. Sasa ukiweka utaratibu huu wa kawaida kuomba, maanake unamtaka mchezaji akae miaka 5 kwenye nchi husika, alafu ndio aombe uraia. Kwa hiyo huo ndio tofauti ambao upo kwa wanamichezo na raia wa kawaida.
Kwa hiyo unaweza ukasema kile kitu ambacho watu wanakuwa nakizungumza ni kwa sababu watu hawaelewi. Manake kuna baadhi wanasema kutokana na taratibu ambazo zipo ni kwamba raia kwa maana ya mtu ambaye anaomba uraia anahitaji kukaa miaka 10, miaka 7 ambayo inamfanya asitoke na kuingia kwenye nchi tofauti, akae muda mrefu tu Tanzania. Lakini kuna nyingine anasema miaka 5 lakini ajue pia Kiswahili. Hiyo pengine likoje nalo hilo?
Ndio kama nilivyoeleza, utaratibu wa wanamichezo ni tofauti kabisa na utaratibu wa watu wa kawaida. Kwa mfano ukileta miaka 7, hiyo talent ya mchezaji inaisha baada ya miaka gani? Kwa hiyo kwa wanamichezo, na ndio maana kumekuwa na taratibu ambazo ziko tofauti na taratibu zingine, kwamba kwa wanamichezo kwa sababu muda wao ni mfupi, kwa hiyo maana yake ni kwamba kunakuwa na kunakuwa na utaratibu ambao uko tofauti kama utaratibu mwingine. Kwa sababu ukitaka kumweka mchezaji akae miaka 7 ndio aombe uraia, sasa unaweza ukakuta kabisa ametumikia misimu miwili alafu na mpira umeshakuisha na umri umeshakwenda. Kwa hiyo ndio maana hizi taratibu zikawekwa kuwasaidia wanamichezo, na haya yanatokea Qatar. Kama unakumbuka Qatar ilinaturalize wa Kenya kuwa wakimbiaji wa Qatar, lakini vile vile tuna mchezaji Kibu Dennis, nayo ilikuwa vile vile.
Ndio.
Lakini vile vile tuna wachezaji wengi, kwa mfano wakina Williams, wakina Boateng, ambao wamechagua pamoja na kwamba ni raia wa sehemu nyingine, wakachagua Kwenye nchi zingine. Kwa hiyo ni swala ambalo lipo. Tuna mfano mzuri ni timu ya Ufaransa ambayo ni breed ya naturalization ya watu kibao, aidha kupitia wazazi wao au kupitia wao wenyewe. Ameonekana na talent akasema mimi tena nitalitumikia taifa la Ufaransa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo, nafikiri kwa sababu ya muendelezo na maendeleo ya mpira mbele ya safari itakuwa ni swala la kawaida, na ikumbuke kwamba sisi tumechelewa. Hii ndio inaitwa diplomasia ya michezo. Naturalization duniani kote inafanyika, yaani huwezi ukazuia talent kwa sababu tu mchezaji fulani yuko ni raia wa nchi gani. Angalia mchango ambao anautoa Kibu Denis kwenye timu yake, lakini vile vile na kwenye timu ya taifa.
Ndio.
Sasa ingekuwa ni kufuata hizo taratibu za kawaida, manake huyu Kibu Denis usingekuwa naye. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa kiasi fulani tumechelewa, lakini kwa kutokana na maendeleo ya ligi ni kwamba sasa ni wakati mwafaka wa ku naturalize. Na unapo mix au kuleta watu tofauti tofauti, vile vile unaongeza, kuna kitu tunaita competition edge, kwa maana ya wale wachezaji walioko ndani, lakini vile vile wachezaji kama hawa ni inspiration kwa maana ni kwamba wanavutia wachezaji wengine kufikia malengo kama wenyewe wamefikia. Kwa hiyo nafikiri sioni kama kuna issue, sema tu ni kwamba uelewa, lakini vile vile kutotambua kwamba taratibu hizi zinafanywa na kwa vyombo vya michezo including FIFA na International Olympic Committee, haya walishaweka muda mrefu, zikawekwa kwenye kanuni. Kwa hiyo ni kanuni ambazo zinatambulika, na uzuri wa naturalization kama hizi ni kwamba chama cha mpira husika huweka ile tunaita endorsement, kwa maana huweka rejea au huweka uthibitisho wa mchezaji anavyoomba, ili mchezaji sasa apewe huo uraia kwa haraka. Kwa mfano kuweka uthibitisho kwamba huyu ni mchezaji ambaye ni professional, manake huwezi tu ukatoa uraia kwa mtu ambaye ni amateur. Kwa huyu ni profession, lakini vile vile ni profession ambaye ana mkataba wake kama ni wa miaka 3, miaka 4, lakini vile vile ni kwamba ni mchezaji ambaye anacheza ligi ya taifa ambayo ndio hiyo Premiership. Kwa ni vitu ambavyo sasa chama cha mpira husika nacho uendorse ili sasa hiyo process iende kwa uharaka. Kwa hiyo ni jambo ambalo lipo, limekuwepo na litaendelea kuwepo. Sasa kwetu hapa kidogo ni mambo mapya, lakini nipongeze tu mamlaka husika kwa initiative ambazo wanafanya including idara ya uhamiaji, lakini wizara ya mambo ya ndani, lakini vile vile na TFF kwa kuwa mstari wa mbele kuleta chachu ya maendeleo ya mpira kwa kusaidia watu kupata uraia ili kuongeza na kuleta hamasa, lakini vile vile kuongeza chachu ya wachezaji wetu wa ndani, lakini vile vile na wengine ambao aidha labda kwa matatizo ya kivita, matatizo ya kisiasa, matatizo ya kinchi wanashindwa kuexplore au kuonyesha zile talenti zao. Kwa Tanzania ni nchi ambayo naamini sasa hivi tumeambiwa ligi yetu imekuwa rank tena ya 4. Kwa hiyo naamini kabisa tukiwa na strong team na mashindano ambayo yanakuja ya kimataifa, nafikiri tutakuwa tumeongeza uwanda mpana kwenye maana ya ajira, lakini vile vile kwa maana ya biashara kwa sababu michezo including mpira ni biashara kubwa sasa hivi duniani. Kwa hiyo nafikiri hili ni pongezi kubwa kwa Wizara ya Mambo ya Ndani, Idara ya Uhamiaji, lakini vile vile na serikali kwa ujumla.
Pa changamoto pengine na maswali mengi watu kwamba inawezekana hawa wachezaji ambao wameingizwa katika mfumo huu ni kama kuna ukwepaji hivi wa gharama, ndo maana imetokea hivi, kwa sababu ukiangalia hapo Singida inasemekana kuna wachezaji zaidi ya 20 ambao ni wa kigeni. Kwa hiyo ili kupunguza, wengine wameenda kwa mkopo, na hawa ili kuangalia namna ambavyo wanaweza kaishi wakati tayari wameshasajiliwa, ni kuwafanya kuwa raia wa Tanzania. Wasiwasi ni kwamba pia inawezekana hawa wachezaji kwa wamelazimishwa kutokana na kuhitaji kipato kwa wakati huo, na baadaye baada ya kuitwa raia, baadaye akaja kuukana uraia wa Tanzania, kitu ambacho pia kitakuwa ni aibu kwetu.
Nafikiri tufike mahali sasa, huwezi ukazuia hisia. Sasa tutazuiaje hisia na binadamu ana hisia? Mimi nafikiri ni kukosa tu uelewa. Yaani mimi nafikiri tatizo kubwa lililoko kwenye nchi yetu ni uelewa kwenye mambo ya michezo. Kwa kipindi cha muda mrefu ni kwamba hatujashuhudia maendeleo ya mpira kwa muda mfupi. Yaani tumeshuhudia maendeleo ya mpira kwa muda mfupi, lakini vile vile nafikiri hatujawa na matamasha au events kubwa za kimichezo. Sasa nafikiri kwa kuleta sasa kwa mfano AFCON na CHAN, nafikiri itaanza kuwatoa watu kwenye usingizi, kwa sababu bado tunaufikiria mpira wa Simba na Yanga, lakini bado tunafikiria mpira ni dakika 90. Mpira una mambo mengi, michezo ina mambo mengi, michezo ni biashara, kwa sababu ecosystem ambayo iko kwenye mpira sio dakika 90. Maanake unaongelea wanaovaa jezi, manufacturing, unaongea madawa za michezo ambazo wachezaji wanazitumia, pharmaceutical, lakini unaongelea vile vile na endorsement za sponsorship, umeona, ajira. Sasa nafikiri hizo hisia wala mimi sioni kama ni tatizo, watu waendelee kuhisia, lakini ukweli utabaki pale pale, na hii ndio maendeleo ya mpira. Na sasa hivi kuna kitu naita sports diplomacy. Sports diplomacy, huwezi ukawa na uhusiano na Kenya au ukawa na uhusiano na Uganda kama Jumuiya ya Afrika Mashariki kama una sports diplomacy. Na ipo vile vile ni sera vile vile kwenye protocol za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo sitegemei wala sishangai kumuona Mkenya ambaye anacheza Tanzania, wala sishangai au kumuona Mtanzania ambaye atacheza timu ya Uganda. Kwa hiyo nafikiri ni kukosa uelewa, na nafikiri hisia nyingi huwa zinakuja kwa sababu mtu hana uelewa, hana elimu, na yeye amejiconfine tu kwenye mambo ya juu juu. Kama nilivyosema, tumejiconfine kwa muda mrefu Simba Yanga, Simba Yanga. Kwa hiyo hilo nafikiri ndio tatizo kubwa. Kwa hiyo hisia wala hazizuiwi. Mimi nafikiri sisi tuna mamlaka ambazo zinafanya kazi kwa weledi, na siamini kama yote ambayo unayahisi. Tuna vyombo vyetu vya dola, tuna idara husika ya uhamiaji ambayo inafanya kazi nzuri. Sidhani vitu vyote hivyo kwamba wenyewe hawajavifanyia kazi na kuja na uamuzi wa kutoa uraia. Kwa hiyo nafikiri vitu vyote hivyo, hisia hizo zote zinazoelezwa, vyote wamevifanyia kazi, na sibishi wala sina mashaka na idara ya uraia na weledi ambao wanao. Na kwenye mizania hii ya michezo nafikiri wana wataalamu wazuri ambao wanadili na hii mambo ya immigration. Sasa leo hii ukiwa na hisia kama hizi, mimi nitashangaa Watanzania ambao wana hisia ambazo ni myopic au kwa mfano ni hisia ambazo mimi naona ni kukosa elimu. Ukiangalia timu ya Ufaransa, majority, karibia 75% ni wachezaji ambao wanatoka kwenye nchi zetu za Afrika. Sasa kwa nini wasishangae timu ya Ufaransa, washangae timu ya mchezaji ambaye anaomba uraia Tanzania? Kwa nafikiri hisia zingine nyewe kama watu wa media ni kujitahidi kuwahabarisha watu watoke kwenye old style, mfumo wa kizamani. Soka ya sasa hivi sio soka ya miaka ya 80 au miaka ya 90. Na moja ya vitu ambavyo vinaleta sasa chachu ya mpira ni pamoja na naturalization ya uraia wa wachezaji, ambayo sasa kwa mfano ukiangalia kwenye goals za United Nations au Umoja wa Mataifa, moja ya ajenda kubwa sasa hivi Kama unakumbuka FIFA wameingia kwenye makubaliano na United Nations kwa kutambua mchango mkubwa ambao FIFA wameufanya, especially kwenye sport diplomacy, ambao wachezaji sasa wanaruhusiwa kucheza nchi ambao wanaitaka, mchezaji anaruhusiwa kuchagua uraia anaotaka.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri hizo hisia nyewe inatakiwa muhabarishe kwamba hizo ni old style ambazo zimeshapitwa na wakati, na kilichoko sasa hivi ndio hiyo sport diplomacy. Na mimi tu naipongeza TFF, lakini serikali, na naamini kuna mchezaji mmoja ambaye naye alizaliwa kwenye kambi huko Kigoma, anacheza First League ya Marekani.
Ndio.
Na nafikiri ni mmoja wa wachezaji mahiri na alifunga, na juzi tuliwasiliana naye, alikuwa Zanzibar, bahati mbaya hatukuweza kuonana naye. Sasa ni watu ambao Bernard anaitwa Bernard. Kwa hiyo ni watu ambao kuwakosa.
Ndio Bernard.
Kwa mfano tumechezesha juzi, tulichezesha nafikiri kwenye wakati wa qualification za AFCON za mwaka mashindano yaliyopita, tulikuwa na wachezaji ambao wanakaa wanacheza Uingereza, wamezaliwa Uingereza, wana wazazi wa Kitanzania. Sasa leo hii ukibana kwa sababu tu huyu anacheza huko au imekuwaje huyu amekuja, mimi nafikiri tunakosea. Tunatakiwa tusimame kuipongeza serikali, lakini vile vile kupongeza juhudi ambazo TFF wanafanya, lakini vile vile juhudi ambazo idara ya uhamiaji inazifanya kupitia kwa mkono wa serikali, kwamba sasa imefika mahali kwamba michezo imekuwa ni sehemu ya uchumi wetu, na naamini tunapokwenda huko mbele, ukiangalia numbers hata kwa Kenya tu hapo, ni sisi wote tunasema ligi ya nne na nini, lakini bado hatujapata yale manufaa kwa kiasi kikubwa. Kenya ambayo ukiachana na wakimbiaji, lakini ukiangalia kwa numbers ya wachezaji ambao wanatoka Kenya wanaocheza nje, ni wengi kutuzidi sisi. Sasa tufike mahali tuboreshe ligi yetu, tulete hamasa na tuattract watu waje kucheza hapa, lakini vile vile tuattract watu ambao wana talent kuwapa uraia. Mimi nafikiri hiyo itatusaidia kwenye timu yetu ya taifa, lakini vile vile italeta chachu ya maendeleo ya mpira Tanzania.
Lakini Peter Mshikirwa kama mwanasheria, kutokana na jinsi ambavyo watu wanahisi kama ambavyo umesema kwamba kwa lengo zuri kwa ajili ya kukuza mpira wetu ni jambo la kupongeza serikali na kupongeza wizara, kupongeza kwa maana ya TFF na mambo mengine kama hayo, lakini pia kupongeza kwa maana ya Singida Black Stars. Lakini kama itakuja kutokea kwamba kinachofanyika ni kwa sababu ya ukwepaji wa gharama za kuendesha kwa maana ya kulipa wachezaji wa kigeni ili kupunguza gharama za kulipa kiasi hicho cha pesa na mambo mengine kama hayo, unafikiri itakuwa ni sahihi kwa klabu kufanya hivyo?
Mimi nafikiri tusiende kwenye hisia, na mimi katika maisha yangu sijawahi kunani kwenye hisia. Twende kwenye utaratibu ambao umewekwa. Mimi siamini ukisema kuna hisia hizo, manake idara ya uhamiaji haijafanya kazi yake, serikali haijafanya kazi yake. Mimi siamini tufike mahali tuandakane na hizi hisia za Kiswahili.
Wakati ukiyazungumza hayo, lakini kuna swala ambalo linawatatiza sana watu hasa kuhusiana na hao wachezaji, lakini Morrison ni mmoja kati ya wachezaji ambao waliomba nao kupata uraia wa hapa Tanzania, lakini ni kwa muda mrefu hatujasikia Morrison akiwa amepata uraia. Pengine watu wanaanza kujiuliza kwa nini Morrison akose? Kwa nini hao wachezaji ambao hawajacheza hata ligi ya Tanzania lakini wamepata kirahisi sana, wengine hawajaanza hata kucheza kabisa lakini wamepata. Kwa nini Morrison alikosa? Pengine nini ambacho Morrison alikikosa kupata uraia?
Mimi nafikiri idara ya uhamiaji inafanya kazi kwa weledi na wanafuatilia wajihi au tabia ya mwombaji husika. Kwa hiyo naamini kabisa hapo kuna swala la record ambazo za Morrison, aidha huko alikokuwa akicheza na tabia ya mchezaji husika, aidha labda wameenda mbali kuangalia tabia ambazo mchezaji amekuwa nazo akiwa anacheza mpira. Sasa mengine ni ya kiofisi, siwezi nikayaongelea sana, lakini nafikiri kucheleweshwa kwa uraia wake inaweza ikawa imetokana Kutokana na sababu za rekodi zake. Sasa ni mamlaka husika zenyewe zinapokuja kwenye kuamua ni jinsi gani ya kumpatia mtu uraia. Sasa hayo ni mambo ambayo ni ya kiofisi, lakini nafikiri sababu kubwa inaweza ikawa ni swala la rekodi zake mchezaji husika.
Wakati ukizungumzia kuhusiana na rekodi za Morrison, pengine ndo kikwazo cha yeye mwenyewe kuto kupata uraia wa Tanzania, ambao ukiangalia kwenye kipaji chake unaona kabisa ni kipaji ambacho kingeweza kusaidia taifa, lakini mbona kuna hawa wengine ambao hata hatujajua tabia zao, maanake wana muda mfupi sana kuwepo nchini nao kwa upande wa uhamiaji watakuwa wamezifahamu tabia zao kwa muda gani?
Mimi nafikiri ni kama nilivyokueleza, idara ya uhamiaji inafanya kazi kwa weledi na ina watu wenye weledi ambao wana elimu ya kutosha ya mambo ya uraia. Kwa hiyo vitu vingine au maelezo mengine, mimi nafikiri uhamiaji wana position nzuri ya kueleza, kwa sababu wenyewe huenda mbali zaidi kujua rekodi za mtu na nini. Kwa hiyo nafikiri hilo tunaliachia kwenye vyombo husika, na mimi kwa weledi ambao wanao siamini na wala sina mashaka kwamba hawakufanya kazi yao kwa usahihi. Kwa hiyo naamini kabisa wamefanya kazi yao kwa usahihi.
Naam, tukiachana na hilo la Morrison, lakini kuna swala la Simba nao wameenda kuomba kuwaombea wachezaji 9 uraia wa Tanzania. Klabu kama Simba kujiingiza katika swala la kwenda kuombea wachezaji uraia liko sahihi au wachezaji wenyewe wanataka kwenda kuomba uraia? Tunaweza tuko sahihi hapo? Ni klabu inaingilia kwenda kumwombea mtu uraia na sio mwenyewe kutaka uraia.
Mimi nafikiri lazima tutenganishe mambo mawili.
Ndio.
Mtu aombewi uraia, mtu anataka yeye mwenyewe kuomba uraia. Hiyo ni consent, ni nia. Mimi siwezi nikakuombea wewe uraia unless kuna sababu za msingi, lakini vile vile mtu anakuwa na nia kwamba mimi nataka kuwa raia. Sasa anapolipeleka, manake kama ni raia wa kigeni, refari wake au reference yake hapa ni club, unaona. Kwa hiyo kama ameomba anaruhusiwa kama ni klabu inataka kufanya reference, na kama nilivyoeleza huko awali, reference zinatokea kwenye klabu, zinatokea vile vile kwenye federation husika ya nchi.
Ndio.
Ukumbuke hao wachezaji kinachowaleta hapa nchini sio shughuli zingine, kinachowaleta ni klabu ambayo imewaleta hapa na imewaajiri hapa. Kwa hiyo swala la kuombewa, kwa maana obvious mchezaji anaweza akawa amepeleka maombi yake kwenye klabu na klabu sasa ikaona kwamba kwa sababu ndio reference itoe imuendorse kwenye mamlaka husika, lakini sio kwamba klabu ndio imemwambia imuombee. Nafikiri hilo kuna mchanganyiko wa maelezo hapo.
Lakini katika hilo pia unaweza ukawapongeza Simba pamoja na wachezaji walioko Simba kwa maana ya wao kutaka kuwa raia wa Tanzania kutokana na trend ya sasa hivi, kama watu wameshaanza kuelewa kama kuna uwezekano mzuri wa kuwa raia wa Tanzania kwa urahisi kabisa ukiwa mwanamichezo.
Hilo ni swala nimekuambia, hiyo ni sport diplomacy kama nilivyokueleza mwanzo. Tufike mahali mwape elimu wa Tanzania na nyie mpewe elimu vile vile kama waandishi wa habari. Hivi ni vitu vya kawaida kabisa. Nashangaa tu vimechukua the headlines, lakini ni vitu vya kawaida vinafanyika kila siku. Na sisi ni kwamba tumechelewa tu, ni kwa sababu tu tumechelewa. Ndio maana nilikuwa nimesema awali tunatoa pongezi kwa TFF, serikali, lakini vile vile na idara ya uhamiaji kwa kuling'amua na kulitambua hilo. Kwa hiyo ni swala ambalo sio jipya. Yaani mimi nashangaa tunapoletea kwenye headline utafikiri ni jambo ambalo halijawahi kutokea. Kila siku linatokea, si Kenya, si Uganda, si sehemu yote linatokea.
Lakini Peter Mshikilwa, unafikiri pengine tunaweza tukawa na utaratibu mzuri wa kuchuja hata wachezaji wenyewe, kwa sababu ndio tunazungumzia wana michezo ambao wanaweza kawa wakapata uraia wa Tanzania, ni nchi yenye amani, nchi tulivu, yenye rasilimali nyingi, lakini tunaweza kawa pia na utaratibu mzuri wa kuchuja baadhi ya wachezaji wale ambao sisi tukaweka kitengo maalum ambacho kikawa kinaangalia potential ya mchezaji akiwa na umri mdogo, tukasema huyu tunamhitaji, lakini sio wao tu kuomba au sisi kuwataka, lakini lazima pia tuangalie talent yake kama inaweza kuwa na manufaa kwa taifa.
Unapoanza kupata maendeleo, huwezi ukaamka tu siku moja ukatembea. Mtoto azaliwi tu siku moja akajikuta anatembea. Hizo ni process. Kwa hiyo hayo unayoyaeleza ni mawazo ambayo yanaweza yakachukuliwa na mamlaka husika na zikaangalia kuweka utaratibu au kujifunza kwa nchi zingine ambazo zimepiga hatua kwenye mambo haya ya naturalization. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna tatizo. Hizo recommendation au hizo ideas au hayo maoni yanaweza yakapelekwa kwenye mamlaka husika na kuangalia sasa ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukaweka utaratibu, lakini tumechelewa. Kwa hiyo tunapongeza hata kwa hizi hatua ambazo zimeanza. Sasa mbele ya safari tunaweza tukaja na hayo maoni ambayo unayatoa.
Lakini kwa kumalizia sasa, mfano Simba na Singida, lakini tukizungumzia kwa Simba ni wachezaji 9 wote ambao katika wachezaji 12 ambao Simba amewasajili kuna pato la serikali ambao linaingia kwa kupitia pesa ya wachezaji wa kigeni. Pengine mfano wakikubaliwa wote wachezaji ambao wamesajiliwa na Simba, kwa upande wa taifa hatuingizi mwanya wa kukosa mapato sasa kwa njia hiyo.
Ndio maana nimekuambia serikali ina mkono mrefu. Idara ya uhamiaji inafanya kazi na idara zote za serikali. Kwa hiyo tufike mahali, hebu tuachane na hizi hisia na utaratibu mwingine. Serikali ina mkono mrefu na serikali inajua inachokifanya. Kwa hiyo siamini wala sitegemei kwamba yanayofanyika kwamba serikali haijui au na nini. Tunaangalia je, kupata mapato au kuendeleza sekta ya michezo. Sasa kama rais kajipambanua yeye anaendeleza sekta ya michezo, ni lazima, unajua kwenye dunia ni give and take, unaamua kwamba ni wapi unaweza ukajiarai. Sasa madhara, athari wakati mwingine unazipima. Sasa kama athari ni ndogo kwa kile ambacho unakwenda kupata manufaa yake unaangalia. Kwa hiyo hata kwenye maisha unaweza ukawa na maamuzi ambayo unajua kabisa nikifanya haya maamuzi athari zake ni, lakini athari inaweza zikawa ni chache kuliko yale mafanikio ambayo unakwenda kuyapata. Kwa hiyo mimi nafikiri hilo limekaa kwenye sura hiyo, na tuamini tu kwamba serikali imejitoa kwenye kuendeleza michezo. Kwa hiyo nafikiri kuna mnavyoanza huwa kuna changamoto. Kuna changamoto zinaweza zika nani.
Komenti yoyote kuhusiana na hili swala ambayo ungemalizia hasa kwa Simba au Singida?
Mimi nafikiri ni njia nzuri ya kuendeleza diplomasia ya mpira, lakini vile vile kuleta chachu vile vile kwa wachezaji wetu, lakini vile vile ligi yetu, lakini vile vile na national team, kupata sasa wigo mpana wa kuchagua wachezaji ambao wana talent, ambao wanaweza kulisaidia taifa.
Basi Peter Mshikirwa, mimi nikushukuru sana kwa kuungana nasi kupitia Like Media, na tumepata kile kitu ambacho kinastahili kabisa kwa Watanzania kuweza kupata uelewa mpana kuhusiana na swala hili ambalo kila mmoja lilikuwa linamtatiza. Nikushukuru sana.
Nashukuru sana, asante.
Asante sana. Naam, nilikuwa nazungumza na Peter Mshikirwa, mwanasheria huyu katika masuala mazima ya soka, lakini huyu ni mwanasheria wa FIFA ambaye ana haki kabisa kuzungumzia mpira, sheria za mpira, taratibu na mazingira ambayo anaona ni ubora katika ukuaji wa mpira wa miguu. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa wewe ambao umechagua Like Media, asante sana kwa wewe mna comment na kulike, lakini pia wewe ambao umesubscribe pia nikushukuru sana. Lakini zaidi wewe kama huja subscribe channel hii, basi kuwa miongoni mwa watu ambao mnakuwa mwanafamilia wa hii channel. Nikutakie wakati mwema. Ciao.